Nanenane stendi barabara imeharibika, ina mashimo na isitoshe pia na magari yetu yanaharibika. Kwa hiyo kulingana na changamoto hiyo, uongozi wa madereva ukaamua ukae kikao, utoe tamko kwamba madereva wote wa daladala wasitoe ushuru.
Naionea huruma sana serikali mapato, maana saizi hakuna gari inayolipa ushuru, sio ya Kyela, sio ya Lujewa, sio daladala za Mbalizi, zikitoka kule zinalipa upande wa Mbalizi, upande wa Uyole hazilipi. Saizi tunaelekea kama ni mwezi wa pili. Changamoto nyingine kubwa ni kukata springi na kutuharibia magari.
Watu ambao wanawekeza fedha zao kwenye hii stendi na sisi tunalipia hapa kodi. Kila tunapoingia tunatoa fedha, magari yote yanatoa fedha. Mashimo hivi yakiwepo ni aibu kubwa sana kwa jiji.
Imekuwa ni tatizo la serikali kwamba yenyewe haijifikiri kwamba inapoteza mapato muda wote, kwa sababu kama ukipiga hesabu ya daladala kwa siku unatoa ushuru shilingi 2000 kila daladala, sio inaenda stendi kuu, inaenda Mbalizi, lakini barabara zaidi ya miezi miwili sasa inakwenda hawarekebishi. Na sisi usumbufu tunaopata kwa sasa hivi kama tunavunja springi, mabodi na abiria wanalalamika, kwani tunapita huko, hata abiria wenyewe wanasema kwa nini sisi tunashusha kule nje.
Barabara imechimbika, ina mashimo mengi na imekuwa ikitupa tabu sana namna ya uharibifu wa vyombo. Kwa hiyo imetupa changamoto kubwa sana.
Upande wa Nanenane tumeanza, tunaendelea kufanya marekebisho ya barabara ile kwa muda, ile temporary, tunafikia yale mashimo, na ndani ya wiki hii tunatarajia kumaliza kufikia yale mashimo, na tumejipanga kwa sababu ile barabara imeharibika sana, tumejipanga kwa mwaka ujao wa fedha kupitia fedha ambayo halmashauri inatenga ambayo ni 10% ya mapato ndani ya halmashauri ya ambao wanapewa kwenye miundombinu ya barabara ambayo ni bilioni 1.1. Sehemu ya fedha hiyo itaenda kutengeneza barabara ya Nanenane permanent. Hayo mabasi yaliyogoma, kila basi kwa siku inatakiwa ilipe shilingi 3,000. Tukipiga mahesabu hapo tunaweza tukasema ni kwa takriban kwenye milioni 80 hivi inawezekana zikawa zimepotea.